Mimi simfahamu.
Basi wa wekundu Msimbazi.
Unasema?
Wa wekundu wa Msimbazi.
Achana nao hao, achana nao makoro hao kwanza, hawana issue hao.
Kasi yake umeiona aliyonayo?
Ana goli ngapi mpaka sasa hivi?
Onana na maajabu, hana chochote.
Ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Hana lolote, hana lolote, hana lolote.
Yaani huyo mtu hatumuhofii hata kidogo, hatumuhofii.
Okay.
Ni sawa sawa sasa hivi wanaanza kukwambia Chama wanamfananisha na Pacome Zouzoua, Profesa Pacome Zouzoua. Ivory Coast nzima wanamuimba yule mtu. Unamjua Zidane? Anatoka nchi gani? Anatoka Ufaransa lakini asili yake Nigeria kule.
Okay.
Sawa. Sasa yule ni sawa sana ya kwa sababu ndio jina lake na yeye amechukua uwezo wa Zidane. Ndio mtu tunamfananisha naye. Uwezo kumfananisha na mchezaji kama yule. Kwa hiyo anajaribu kutafuta vitu vya kutrend nao kwa sababu anajijua timu yao ni mbovu. Umeona bana? Wacheze mpira, wasitaki kutafuta sisi ni wakubwa kuliko wao. Sisi ni wakubwa kuliko wao. Umeona wale nani wale? Wale Belouizdad wale. Walikuwa wanasema kwamba wale ni wakubwa zaidi ya Al Ahly. Wamekuja pale, tumewagaragaza mbele yao, tumewapiga bao 4 kama wamesimama. Mpaka huko kwao mpaka sasa hivi wanatimuana. Mpaka sasa hivi.
Kwa tumalize bana. Ihefu leo chuma?
Yes. Chuma 5 kama nilivyoandika. Hebu soma vizuri, angalia. Mimi ni mtabiri wa Yanga, sawa? Nimeshakwambia mimi ni mtabiri wa Yanga, sawa? Wanakufa kuanzia goli 5 kama nilivyoandika hapa. Mimi ni mtabiri wa Yanga, sawa?
Chini ya hapo utabiri unakuwa umekufa.
Kama utabiri hapo utakuwa umekufa nadhani, lakini sidhani kama utakufa. Chini ya goli 5 hakuna, kuanzia goli 5.
Basi sawa.
Njoo nitafute baadaye hapa.
Basi sawa. Basi sawa.
Tukutane hapa nje kwa baadaye saa 2 tukutane hapa.
Nitakutafuta.